Alizindua kitabu changu cha kwanza, na wakati ule nilipokuwa msichana mdogo, baba alinitolea unabii. Wakati alipokuja kuzindua kitabu, he spoke a word of prophecy over me. Na wakati ule baba akasema, utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana wewe. Wakati ule nilikuwa msichana mdogo tu, na ndio maana Pastor Tony amefundisha vizuri umuhimu wa kuwa na mababa, umuhimu wa kuwa na watu waliokutangulia katika maisha yako, kwa sababu fathers are feeders. Kile ambacho wewe huwezi kukiona mpaka huo umesimama, wababa wanakiona wakiwa wamelala. Oh, hujanielewa. That which you cannot see while you are standing up, fathers see it while they are lying down. Na ndio maana wakati mwingine ni vizuri kuwa nao kwenye maisha, kwa sababu they can see where you cannot see. Watu wa Mungu kwenye maisha, there are two types of teachers. Kuna walimu wa aina mbili kwenye maisha. There are two types of teachers in life. The first teacher is called mistakes. And the second teacher is called mentor. Bwana asifiwe sana. There are two types of teachers, mentors and mistakes. Walimu na makosa. Sasa mwenye hekima hasubiri akosee, hasubiri ajifunze kupitia mistakes. Mwenye hekima anajifunza kupitia mentors. You don't have to make the same mistakes before you can learn. Unaweza ukajifunza kupitia wale ambao wamesha kutangulia. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 18 and verse 15. Proverbs chapter 18 and verse 15, Mithali 18 mstari wa 15, Message Bible. Biblia inasema wise men and women are always learning and always listening to fresh insights. Wise men and wise women are always learning. They are always listening to fresh insights. Mikutano kama hii ni ya muhimu sana, kwa sababu we get an opportunity to listen to fresh insights. We get an opportunity to listen to fresh wisdom. Pastor Tony amesimama hapa akazungumza vizuri sana kuhusu magereza. Na akasema magereza kila mtu anapita kwenye la kwake. If God is going to take you to a higher destiny, lazima upite kwenye gereza. Lazima upite kwenye shimo. Na mtumishi wa Mungu akazungumza vizuri. Akasema Mungu huwa anafanya yale magereza na zile changamoto tunazopitia zionekane na kujulikana na kila mtu, ili saa ya utukufu na saa ya kuketishwa kwenye nafasi yako ya waziri mkuu, kila mtu aseme huyu anastahili kwa aliyoyapitia. Hajafika hapo alipopita, alipofika kwa bahati mbaya, hajafika hapo alipofika kwa kupendelewa. Mtu mmoja akanitafuta juzi, Pastor Tony, akanitumia message Instagram, akaniambia aliniona nimetoka Mtwara, watu wa Mungu, ndio maana sikuweza kuwepo wiki nzima, na baba na mama wanisamehe. Wakati napata mwaliko wa kuja hapa tayari nilikuwa nimeshakubali kule na sikuwa naweza kubadilisha. Sasa hawa vijana wetu wa media wakatengeneza video ikawekwa huko, wakaona vile kule Mtwara wamenipokea kwa heshima na magari makubwa makubwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati hata mimi najifinya, baba nasema, when did I get here? Huku nimefika saa ngapi? Praise the Lord. Na kuombea Mungu akufikishe hapo mahali kwa jina la Yesu. Mungu akufikishe mahali ambapo hata wewe utajifinya, utasema Mungu nimefika huku saa ngapi? Inatokea, inatokea, inatokea. Unaweza ukaona ni kama maisha yako ni ya kawaida tu, lakini unapoendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, unapoendelea kufanya ambacho ni sahihi, I want to assure you that God is also walking behind the scene. Ayande Bakaya, God is walking behind the scene. Sasa wakaweka huyo mtu akanitafuta akaniambia, Pastor Rose, mbona kama unakuwa kama rais wa nchi? Sasa na mimi nikamwambia hata mimi sielewi. I don't know wanachokiona kwangu, sijui unaona kitu gani.
Wananipa heshima hii wanayonipa. Alafu huyo mtu akaniambia hivi, kwa tulioyaona, ulioyapitia, acha Mungu akuheshimishe. Sasa unapiga makofi, wewe uliona nini? Uliona nini? Uliona nini? Mwambie jirani yako achaga umbea. Uliona nini? Bwana asifiwe sana. Lakini Pastor Tony amesema vizuri, watu wa Mungu. Akasema Mungu huwa anasababishaga aibu zetu na machozi yetu yayo ya wazi, kwa sababu utukufu aliotuandalia pia ni wa wazi. Haleluya. Kwa hiyo saa yako ya kuvuliwa nguo, saa yako ya kupigwa mijeledi, Biblia inasema furahi. Furahi, shangilia, nenda uende msalaba wako kwa nyimbo za sifa. Iende Golgotha yako kwa kucheza, kwa sababu saa utukufu utakapokuja, kila mtu atasema kwa alichokipitia anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la mchana wa leo nitahubiri kwa kifupi sana. Nimelipa kichwa cha habari kinachosema kila mtu atupe fimbo yake. Kila mtu atupe fimbo yake. Mwambie jirani yako tupa fimbo yako. Mwambie mwingine tena. Mwambie jirani yako tupa fimbo yako. Watu wa Mungu, somo langu la mchana wa leo, kichwa changu cha habari ni kila mtu atupe fimbo yake. Nimekuja mchana wa leo kumkumbusha kila mtu hapa ya kwamba kila mtu ana kitu alikuja nacho ulimwenguni. We came into this world naked, but we did not come empty. Tulikuja duniani tukiwa uchi, kama anavyosema kwenye kitabu cha Ayubu, lakini hatukuja tukiwa tupu. Na kina mama mlioko hapa mtakubaliana na mimi ya kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa amekunja mikono yake namna hii. Sijawahi kuona mtoto mchanga anazaliwa mikono yake ikiwa imefunguliwa namna hii. Kila tunapozaa vitoto, mimi nimezaa vitatu baba, vile vijukuu vyako viko vitatu, nitakuletea siku moja uvione. Nilipokuwa na vizaa vile vitoto vyote vilitoka tumboni vikiwa vimekunja vikono namna hii. Na kila mmoja wetu ambaye amewahi kupita katika hiyo stage ya uchanga atakubaliana na mimi kwamba wote tulizaliwa tukiwa tumekunja mikono. That was sending a message to our generation ya kwamba we did not come empty-handed. We came carrying something for our generation. Kuna kitu tumekuja tumebeba kwa ajili ya kizazi chetu. Haijalishi unatokea kwenye familia namna gani, haijalishi educational background yako ni ya namna gani, lakini nimekuja mchana wa leo nikukumbushe ya kwamba God has invested a lot in you and you came carrying something for your generation. Regardless of your background, regardless of where you're coming from, I want to tell you this afternoon, usiruhusu your background to put you on the ground. Don't allow your background to put you on the ground. Mungu angekuwa anachagua wenye background nzuri sana, kuna wengine inawezekana tusingekuwa hapa leo. Mungu angekuwa anachagua waliotoka kwenye familia bora sana, inawezekana some of us tusinge qualify. Lakini wote tuliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumestahilishwa kwa damu ya mwana kondoo, tumestahilishwa kwa msalaba wa Golgotha, tumestahilishwa kwa jina na kwa damu ya Yesu. Kila aliyeko hapa ana kitu cha kimungu ndani yake, na nimekuja kutifua huo uwezo wa Mungu ulioko ndani yako. Kuna watu mko hapa kwa sababu ya mambo mawili matatu mlioyapitia, kwa sababu ya makosa mawili matatu uliyoyafanya, umefika mahali umejikatia tamaa. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, Anayeweza kuhubiri Penuel sio Pastor Rose peke yake. Anayeweza kuhubiri Penuel sio Sasali peke yake, sio Panta peke yake, sio Tony peke yake. Nataka nikwambie hata wewe unaweza. Hata wewe unaweza. Hata wewe unaweza. Na ukikiweka kwenye matendo kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, regardless of your background, God is going to lift you. God is going to lift you. Nilikuwa namsikiliza baba siku ya kwanza, akasema anataka kuona revival. Na akazungumza akasema revival, au tunapozungumza kwa habari ya uamsho kwa Kiswahili, tunamaanisha udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya muamini, udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya muamini. Na mimi nitajenga juu ya msingi huo kwamba revival inapotokea, uamsho unapotokea, kati ya vitu tutakavyoviona ni utendaji kazi wa vipawa na karama. Ni utendaji kazi wa vipawa na karama ambavyo Mungu amewekeza ndani ya watu wake. Na kipawa ama vipawa ulivyo navyo mtu wa Mungu ndio fimbo ambayo Mungu ameiweka kwenye mkono wako kwa ajili ya kuleta impact na kuleta mguso kwenye jamii yako. Mungu alipomtokea Musa, alipokuwa anamtuma Musa kwa kizazi chake, Mungu anamuuliza Musa, what do you have? Una nini mkononi mwako? Kumbuka nimesema watoto wanapozaliwa wanakunja mikono namna hii, maanake wanatuambia kuna kitu wamebeba kwa ajili ya kizazi chao. Na Mungu anamuuliza Musa, what do you have in your hand? Ni kitu gani unacho kwenye mikono yako ambacho naweza nikakitumia kwa ajili ya kuleta mguso na kuleta badiliko kwenye jamii yako? Na Musa anamwambia Mungu, nina fimbo. Musa anamwambia Mungu, nina fimbo. Na somehow Mungu anafanya kitu kwenye fimbo ya Musa. Na tunaona kwa kupitia ile ile fimbo ambayo Musa alikuwa ameibeba kwa miaka 40, alikuwa hajui kama inaweza ikafanya mambo makubwa. Alikuwa hajui kama fimbo inaweza ikagawanya bahari. Alikuwa hajui kama fimbo inaweza ikavuta kware, ikavuta mana. Alikuwa hajui kama fimbo inaweza ikabadilisha maji yakawa damu. Na ameibeba miaka, anatembea nayo, analala nayo, anakula nayo, lakini hajui ya kwamba fimbo yake ikikutana na uwepo wa Jehova inaweza ikafanya mambo ya ajabu. Kama ambavyo kuna watu mmekaa hapa na kwenye maisha yenu pia mna fimbo, kwenye maisha yenu pia mna vipawa, kwenye maisha yenu pia mna karama. Heaven has endowed you with a lot of gifts, lakini mnatembea kinyonge kwa sababu you don't know what you carry. You don't know the potent. You don't know the power of what you have. Baba Mungu amenipa nafasi tangu nilipokutana na wewe miaka hiyo na ukatamka neno la kinabii juu yangu. Umeona hatua zangu tangu nikiwa msichana mdogo. Kwa lile neno la kinabii uliloachilia wewe pamoja na wazee wengine katika imani, kile kitu kilichoko ndani yangu wewe ulikiona at a starting point, ulikiona kama uimbaji, ulikiona kama uandishi wa vitabu. Lakini watu wa Mungu, ogopa neno la kinabii, neno ambalo mtumishi wa Mungu anaweza akaliachilia juu yako. Hilo neno ni kama kiungo, ni kama hamira ambayo inaweza ikachachua kile kipawa kidogo ulicho nacho, ikakikuza, ikakiamplify. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, kile kipawa kilichoko ndani yako ambacho kiliwekwa kwa kuwekewa mikono na kunenewa neno la unabii na wazee.
Aliponiona miaka ile na mama, nilikuwa dada mdogo tu. Alafu baba alichofanya aliweka tu amira. Ayande bashula bakaya. Aliweka tu amira kwa kuachilia neno kwenye lile donge, kwenye kale kadonge kadogo. Oh, watu wa Mungu, nataka niwaambie mchana wa leo, kila mtu ana starting point yake. Mimi nilianza kama mwandishi wa vitabu, nilianza kama mwimbaji, lakini ile karama na kile kipawa nilichokuwa nacho kikakutana na neno la kinabii. See what the Lord has done. Angalia yale mambo Bwana anafanya leo. Lakini kile kilichokuwa ndani kilipokutana na neno la kinabii, angalia mahali kilipofika leo. Ninatangaza juu yako kwa jina la Yesu, chini ya mafuta ya baba yetu na mama yetu, kile kipawa kilichoko ndani yako kwa neno la unabii kinalipuka kwa jina la Yesu. Nasema kinalipuka, ayakaba, nasema kinalipuka.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, una nini? Kwa sababu when God wants to use you in your generation, ataanza na ulicho nacho. Ataanza na ulicho nacho. Hicho hicho kidogo unachofikiri ni kidogo hicho. Hicho hicho ambacho watu wanakidharau leo. Hicho hicho ambacho watu wanakicheka leo. Hicho hicho ndio kitu ambacho Mungu anakuuliza mchana wa leo. What do you have in your hand? Ni kitu gani unacho kwenye mikono yako? I am getting ready to transform your generation. I am getting ready to bring changes through you. I am getting ready to impact your generation. But the question that God has for you is, what do you have? What do you have? What do you have? Every one of you have something. Kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana fimbo yake. Na Biblia inasema Musa anamwambia Mungu, nina fimbo. Na Mungu anamwambia tupa hiyo fimbo chini. Put it to work. Tupa hiyo fimbo chini. Na immediately alipoitupa chini, Biblia inasema ile fimbo ikageuka nyoka. Maana ni kwamba Mungu alikuwa anamwambia ulichonacho sio fimbo ya kawaida. Ulichonacho sio kipawa cha kawaida. Ulichonacho sio karama ya kawaida. Ulichonacho sio kidogo kama kinavyoonekana. Ulichonacho sio cha ovyo kama kinavyoonekana. Nimekwambia ukitupe chini ili nikuonyeshe trailer moja tu, ili nikuonyeshe ukubwa na nikuonyeshe impact ya ulichonacho. Na Biblia inasema Musa akakitupa chini, akaitupa fimbo yake chini. Na alipoitupa chini ikageuka ikawa nyoka. And we know the story. Mungu anamwambia Musa, Pastor Naomi, anamwambia nenda. Nenda na hii fimbo. Wewe nenda tu kwa Farao na hii fimbo. Inakutosha sana. Ikulu unaweza ukaingia kwa fimbo tu. Kwa wakuu unaweza ukaingia kwa kipawa chako cha uimbaji tu. Kwa wakuu unaweza ukaingia kwa kipawa chako cha kuhubiri tu. Baba, mimi nimetoka Mtwara. Sikwenda kule Mtwara kwa sababu ya vyeti. Baba, wakati ule ulipokutana mimi nilikuwa mwanafunzi wa sekondari. Hapo katikati Mungu amenisaidia nimepata degree 4. Lakini kilichonipeleka Mtwara sio degree zangu. Kilichonipeleka Mtwara sio kwamba nilisoma chuo kikuu. Kilichonipeleka Mtwara, watu wa Mungu, ni kile kipawa na ule uwezo Mungu alioweka ndani yangu. Kule Mtwara ulikuwa ni mkutano wa kiserikali, lakini viongozi wa nchi wameniita kule niende nikaongee na wananchi wao wa kanda ya kusini kwa sababu tu ya kipawa. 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 Fimbo ikitumika haichagui ikulu, haichagui kanisani. Changamoto tulionayo leo baba ni kwa vile tunafikiri vipawa Mungu alivyotupa is for the consumption of the church alone. Tunafikiri vipawa Mungu alivyotupa is for the consumption of the four walls building of the church. Lakini fimbo ya Musa haikutumika church, ilitumika State House.
Cha Yusufu cha kutabiri ndoto hakikutumika kanisani. Ayande bakusa, kilitumika State House. Mtumishi wa Mungu Pastor Sam alikuwa anazungumza kwa habari ya kuwa na watu kutoka kanisani wanaotumika in the marketplace. Come to a place where you don't limit God when it comes to the using of the gifts and the talents he has given you. Vipawa ambavyo Mungu amekupa sio kwa ajili ya kanisani peke yake. Huku tumeshajua unajua kuimba. Huku tumeshajua unajua kuhubiri. Sasa changanya vipawa vyako na intellectuality tuweze kuviuza in the marketplace. Wameniita kule Mtwara baba, wote wamevaa vibandiko. Huwezi ukaenda kule ukasema Bwana asifiwe. Ukisema Bwana asifiwe hawakuiti tena. Na unajua sasa wakituita kwenye mikutano kama hiyo, si ndio? Na nimeleta sadaka, nitampa mzee sadaka, nimeleta. Amen. Lakini ninachojaribu kukuambia ni kwamba lazima uweze kumerge vipawa na karama Mungu alizokupa. Yes, Pastor Tony. Uweze kuvitengeneza kwa namna ambayo vinakuwa of use in the house of God and outside the house of God. Na kwa hivyo Mungu anamtuma Musa na fimbo yake State House. Na anapomtuma Musa anafika State House. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka, nitahubiri kwa dakika 5 hapo nimalize. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 na mstari wa 9 mpaka wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 12. Biblia inasema Farao atakapowaambia fanyeni muujiza, basi mwambieni Haruni, chukua fimbo yako na uitupe chini mbele ya Farao, na hiyo fimbo itakuwa nyoka. Ndipo Musa na Haruni wakaenda kwa Farao, wakafanya sawasawa kama vile Bwana alivyoagiza. Haruni akaitupa ile fimbo yake chini mbele ya Farao na maafisa wake, nayo ikawa nyoka. Farao naye akawaita watu wenye maarifa na wachawi na waganga wa Kimisri, nao wakafanya hivyo hivyo kwa siri ya uganga wao. Kila mmoja alitupa fimbo yake chini. Na hapo ndipo kichwa cha ujumbe wangu kilipo. Kila mmoja akatupa fimbo yake chini. Kila mmoja akatupa fimbo yake chini, nayo ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza. Oh, fimbo ya Haruni ikazimeza zile fimbo zao. Lakini kila mmoja alitupa fimbo yake chini. Mchana wa leo nimekuja kuambia watu wa Living Water, kila mmoja atupe fimbo yake chini. Nasema kila mmoja atupe fimbo yake chini. Haruni akitupa ya kwake, Musa naye atupe ya kwake, kwa sababu kila mmoja wetu ana fimbo yake, kila mmoja wetu ana cha kwake, kila mmoja wetu ana kipawa chake, kila mmoja wetu ana karama yake. Mchana wa leo nimekuja kusema kila mmoja na atupe fimbo yake chini. Kila mtu aweke vipawa vyake kwenye matumizi. Ayakabayata. Kila mmoja aweke vya kwake, vile ambavyo Bwana ameweka ndani yako, vile ambavyo Bwana amekubariki navyo, ule uwezo ulioko ndani yako. Nimekuja kukuambia na wewe utumie kama ambavyo Pastor Tony anatumia wa kwake, kama ambavyo Sasali anatumia wa kwake, kama ambavyo Panta anatumia wa kwake, ndivyo ambavyo Haruni alitumia wa kwake. Haruni alitupa fimbo yake chini, na wale wachawi wakasema hata sisi tunazo. Ayakabayata, hata sisi tutatupa za kwetu, na zote zikageuka nyoka. Yule nyoka mwenye nguvu ndio ataka ayande bakaya.
Yule mwenye nguvu ndiye atakayemeza wengine, lakini kila mmoja atupe kwake. Huu sio wakati wa kumsubiri nani nani. Huu sio wakati wa kungojana. Huu sio wakati wa kusema mimi siwezi. Huu sio wakati wa kusema mimi ni mdogo. Huu ni wakati kila mtu akamate fimbo yake, kila mtu atupe ya kwake. Kila fimbo ina potential, kila fimbo inaweza kugeuka nyoka, kila ayaka bayaka, kila fimbo inaweza kugeuka. Kila mtu atupe tu ya kwake. Unachohitaji sio kuendelea kuishikilia fimbo mkononi. Ili fimbo igeuke nyoka, lazima itupwe, lazima uachilie hivyo vipawa na hizo karama zianze kutumika, ndio tutaona mabadiliko. Ndio ayaka bayaka. Ni nani ananielewa hapa? Usisubiri mtu. Usiseme mimi wanajua skendo zangu. Hakuna asiyekuwa na skendo. Ngoja nivue miwani. Hamna asiyekuwa na majanga. Wote tunayo, ni kwa vile tu huyajui mengine. Lakini kila mtu ana ya kwake. Nasema hivi, kila mtu ana ya kwake. Musa mwenyewe alikuwa na ya kwake. Alikuwa ameuaga Mwisraeli huko Misri, lakini bado alikuwa na fimbo. Ayayayaya. Alikuwa amewahi kukosea, lakini bado alikuwa na fimbo. Ayande bakurusa. Alikuwa amewahi kufanya blanda, lakini bado alikuwa na fimbo. Inawezekana umewahi kukosea, inawezekana umewahi kufanya blanda somewhere, lakini nataka nikuambie mchana wa leo, bado Mungu anataka kutumia fimbo yako, bado Mungu anataka kutumia vipawa vyako. Unachohitaji tu is to arise and shine, for the glory of God is upon you. Ukiinuka mwana wa Mungu, ukaitupa fimbo yako, Bwana ataitumia. Bwana ataitumia. Ndio sasa Biblia inasema kila mmoja akatupa fimbo yake. Walikuwa wamezishika mkononi, lakini walipozitupa, something began to happen. Ndani ya fimbo yako kuna utajiri wako. Ndani ya fimbo yako majumba unayoyataka yako ndani ya fimbo. Utajiri unaotaka uko ndani ya fimbo. Platform unazozitaka ziko ndani ya fimbo. Kila unachokitamani kiko ndani ya fimbo. Unataka fimbo yako ikuzalie matokeo. Unataka vipawa vyako viwe na impact. Wewe anza kutumia fimbo. Acha kuishikilia mkononi. Acha kuibana huko ndani. Acha kujizuia. Tupa fimbo.
Hallelujah.
Tupa hiyo fimbo. Anza kuitumia. Na ukianza kutumia fimbo yako, utaanza kuona matokeo.
Amen.
Inawezekana unatuangalia leo kwa sababu Baba ametuita hapa and you are admiring us. I know there was a time I used to be like you as well. I used to look at people. I used to admire them. I used to say one day, one day. Oh. Kuna mtu yuko hapa anasema one day, one day. Nataka nikwambie hiyo one day haitafika ukiendelea kushika fimbo mkononi. If you want your one day to come, itupe hiyo fimbo kwenye kizazi chako, itupe hiyo fimbo ofisini kwako, itupe hiyo fimbo kanisani kwako. Anza kutumia vipawa na karama Mungu alizoweka ndani yako. Anza kutumia vipawa na karama Mungu alizoweka ndani yako. Wewe sio mnyonge, wewe sio mchache, wewe sio dhaifu. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, aliye mdogo kati yenu atakuwa taifa, atakuwa taifa kubwa. Kila aliyeko hapa anaweza kuwa taifa kubwa. Kila aliyeko hapa anaweza kuwa ayakaba, anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kila aliyeko hapa anaweza kuwa mtumishi, anaweza kuwa mtumishi mkubwa.
Hallelujah. Isaya 60 dadi anasema aliye mdogo kati yenu atakuwa taifa kubwa.
Amen.
Ninapomaliza baba, wakati ule nasoma sekondari, mwalimu wangu wa Kiingereza alinifundisha. Akaniambia kwenye Kiingereza kuna maneno mawili. Kuna neno here na neno there. Neno here maana yake hapa. Neno there maana yake pale. Na mwalimu wangu wa Kiingereza akaniambia tofauti ya neno here na neno there ni alphabet T. Alphabet T iko kwenye neno there, haiko kwenye neno here. Na mwalimu wangu akaniambia baba, akaniambia the alphabet T stands for time.
Hallelujah.
So the difference between my here and my there is time.
Hallelujah.
And what are we doing in this time? Between my here and my there, what are we doing here?
Yes.
Tunazitupa fimbo zetu chini. Tunatumia vipawa.
Amen.
Tunatumia karama. Tunaweka kwenye matendo zile vipawa na zile karama Mungu alizoweka ndani yetu.
Hallelujah. Yes. Amen.
Alinitafuta Kalvari, akanitoa na mizigo. Hiyo hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, hiyo. Tupa fimbo yako chini. Amua kutupa fimbo yako chini leo.
Amen.
Biblia inasema kila mmoja akatupa fimbo yake. Watu wa Mungu, kila mmoja wetu ana fimbo.
Hallelujah.
Kila mmoja wetu ana cha kwake kwenye mikono.
Amen.
Kila mmoja wetu ana kitu Mungu amempa.
Amen.
Nataka nikwambie, sio kina Pastor Tony tu, sio kina Pastor Rose tu, sio kina Sasali tu.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kusema kila mmoja ana fimbo yake.
Amen.
Kila mmoja ana cha kwake. Na tukivitumia, tukivitupa chini, nataka niwaambie, Mungu atajitwalia utukufu.
Amen. Yes. Hallelujah. Yes.
Mungu atafanya makubwa katika nchi hii.
Amen.
Lakini lazima kila mmoja atumie alicho nacho.
Yes. Hallelujah.
Lazima kila mmoja atupe fimbo yake.
Yes. Yes.
Lazima ayakabayaka. Kama unaweza kunena kwa lugha, hebu nena kwa lugha pale ulipo. Yakabaratalaba. Eleboshanda bakusha. Lemokoria mandokoria. Leboshia da. Renene moria bada. Amua kutupa fimbo yako leo. Amua kutupa fimbo yako leo. Ayaka baba. Lemokosata.